Yo, what's good my people, ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa na share news ambazo zimeweza kublow up sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu direct zinawahusu macelebrity wakubwa kutokea hapa 255 ambao of course wamekuwa ni gumzo kila siku. Na leo bwana, kutokea Bongo kuna jambo kubwa ambalo limeweza ku rise up, na hili likiweza kumuhusu superstar kutokea kwenye industry ya music, lakini pia na superstar ambaye ameweza kutokea kwenye industry ya stylish naweza nikasema, lakini pia na masuala ya music kwa mbali kidogo amekuwa akifanya vitu kama hizo, na hawa si wengine bali ni Diamond Platnumz, Hamisa Mobetto, lakini pia na Zuchu. Kumbuka kwamba Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz bwana, kipindi cha way back walikuwa katika uhusiano wa kimapenzi, lakini wakaweza kuachana na vitu kama hizo kutokana na ugomvi mzito ambao uliweza kuibuka, na hii ni baada tu ya kuzaliwa kwa ule mtoto ambaye huyu ni mtoto wa Hamisa Mobetto, ambaye of course Hamisa alikuwa anadai kwamba ni mtoto ambaye ameweza kuzaa na Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz aliweza kumkataa huyu mtoto ambaye of course alidai kwamba sio mtoto wake, na baadhi ya reason pia ambazo zikaweza kumfanya pia kujikuta kwamba mazingira yake yamekuwa ni magumu sana kwa Hamisa Mobetto kuweza kujikuta kwamba hawezi akamtupa mtoto, hawezi akafanya kitu chochote zaidi zaidi bwana ni yeye kutaka kufocus na kuweza kumlea tu huyu mtoto na vitu kama hizo. So mambo yamekuwa ni mengi sana, na mwisho wa siku bwana wamekuwa katika ugomvi ambao ni mzito kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kwa muda mrefu wamekuwa ni watu ambao hawaongei, lakini pia ugomvi wao pia umezidi kuwa mkubwa sana kila siku, kwa sababu lile bifu naweza nikasema limeweza kuvuka viwango, na mwisho wa siku tumeweza kuona Diamond Platnumz amekuwa akifocus na mishe zake, lakini pia Hamisa Mobetto amekuwa akifocus na mishe zake pia, lakini pia Zuchu amekuwa akifocus na mishe zake, japokuwa Diamond Platnumz na Zuchu wako kwenye uhusiano wa kimapenzi. So kwa kipindi ambacho Diamond Platnumz aliweza kumwacha Hamisa Mobetto, basi zilikuwa ni rumors nyingi, tukaweza kuona Hamisa Mobetto ameanza kuonekana kwamba yuko na role na moja kati ya marappers kutoka Marekani ambaye si mwingine bali ni Rick Ross, na kuweza kuonekana kwamba amepanda bei na vitu kama hizo, lakini bwana mahusiano yake hakuweza kudumu kwa kipindi cha muda mrefu, akaweza kuachana na mwisho siku akaja kudate pia na jamaa mwingine ambaye of course alikuwa ni ana trend sana kwenye masuala ya kibiashara na vitu kama hizo, akaweza kuachana. Na right now tunaona trending za Hamisa Mobetto sana zipo kuweza kudate na Aziz Ki ambaye ni moja kati ya maplayers wakubwa sana kutokea Young Africa. So kitu ambacho kimeweza kuhappen zaidi bwana ni baada tu pia ya mke wa Aziz Ki kuweza kuonekana kwamba yuko na ujauzito na aliweza kujifungua. So ile dating ya kati ya Aziz Ki na Hamisa Mobetto ni kama vile inatokomea, lakini za ndani kabisa bwana, hii ni kama vile iliweza kupangwa, ni drama tu ambayo iliweza kutengenezwa ili kuhakikisha basi wana capture attention kubwa sana, lakini pia waendelee kufanya baadhi ya players wazidi kuendelea kuongelewa zaidi, na wakizidi kuongelewa pia hata klabu yenyewe inakuwa inaongelewa kila siku. That's why akatafuta namna ya kuweza kumchukua Hamisa Mobetto kuweza kumtumia kama ni mtu ambaye atakuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Aziz Ki, na mwisho wa siku tutaona pia kitakachotokea kwamba ugomvi utaweza kutokea bwana. Katikati hapo ni kwamba breakups lazima ziweze kutokea, kwa sababu mke wa Aziz Ki amesha rise up katika mitandao ya kijamii kwamba ameshajifungua mtoto na vitu kama hivyo, lakini Hamisa Mobetto pia naye yuko busy na harakati zake pia ambazo zinamfanya za kuwa stylish na vitu kama hizo. So kuna jambo ambalo limeweza kutokea baada tu ya kuweza kuonekana kwamba Hamisa Mobetto bwana ni kama vile penzi lake na Aziz Ki linaanza kuingia kuwatia maji. So wengi wakaanza ku rise up bwana, Hamisa Mobetto bwana sasa hivi anakuwa kama vile yuko single. So kitu ambacho kimeweza kuhappen ni baada tu ya kuweza kuonekana kwa voice note ambayo inaashiria dhahiri shahiri kwamba Hamisa Mobetto amekuwa akiapologize kwa Diamond Platnumz kuhitaji kuweza kurudiana, kwa sababu vitu ambavyo Diamond Platnumz anazidi kuvifanya bwana vimezidi kuwa tishio kwa kiasi kikubwa sana. Kila siku amekuwa ni moja kati ya artist ambao wanazidi ku elevate kwa kiasi kikubwa sana na wanazidi kuwa wakubwa hasa kwenye industry ya music. So hii inazidi kuwavutia pia wanawake wengi kama vile Hamisa Mobetto kutaka kuweza kurudiana na Diamond Platnumz, lakini pia kuendelea kuhakikisha kwamba anakuwa in touch na yeye ili azidi kupata pia hata ule upepo wa kuendelea kutrend kwa namna moja nyingine, kwa sababu kadri anavyozidi kutrend pia hata biashara zake pia zinazidi kupata wateja wengi sana, kwa sababu ana Mobetto Stylish ambayo hii bwana imekuwa ni moja kati ya brand yake ambazo zimejihusisha na masuala ya fashion na vitu kama hizo. So hizi bwana scandal za kwamba Hamisa Mobetto ameweza ku apologize kwa Diamond Platnumz zimeanza ku make headline sana katika mitandao ya kijamii na kuanza kuzua pia mambo mazito zaidi hasa katika engo ya entertainment katika kiwanda cha burudani kwa namna moja nyingine, kwa sababu watu wengi wameanza ku pay attention kutaka kujua ni kweli kwamba hichi kitu kipo au ni drama ambazo wanaanza kuzitengeneza na kiki tu ili kutaka kupata trending na vitu kama hizo. In case kama bado hujafanikiwa kusub Subscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So imekuwa ni big gumzo kwa asilimia kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu hizi ni issue ambazo zimekuwa zikimake headline kwa kiasi kikubwa sana na kuendelea kufanya pia vitu vingi sana vizidi kuonekana katikati yao, kwa sababu hii issue imeweza kumuibua sana na mpenzi wake wa Diamond Platnumz right now, na huyu si mwingine bali ni Zuchu ambaye of course 100% amekuwa akipigania mahusiano yake asiweze kuingiliwa na mtu yoyote yule, kwa sababu bwana amekuwa akitemiwa pia na watu wengi kwamba yeye ni king'ang'anizi, lakini pia ni king'ang'a, jina ambalo amekuwa akitumia kwamba ni mwanamke sana ambaye anamng'ang'ania sana Diamond Platnumz kutokana na matukio mengi ambayo Diamond Platnumz anakuwa anamfanyia, lakini yeye bado amekuwa aking'ang'ania sana kutaka kuendelea kuonekana kwamba ana date na Diamond Platnumz, na hii ni kutokana na kwamba kuna profit kubwa sana ambayo anaipata, lakini pia ameweza kufall pia in love na Diamond Platnumz kwa sababu anaamini kwamba ataweza kupata familia na Diamond Platnumz, lakini pia ataweza kuolewa pia na Diamond Platnumz. So amekuwa akiprotect sana mahusiano yake kwa gharama yoyote ile. So pindi ambapo anakuwa anaona mwanamke yoyote anakuwa anajisogeza kwa Diamond Platnumz, inakuwa ni vurugu zaidi ambalo linaenda kutokea hapo katikati. So hata hii skendo ya kwamba Hamisa Mobetto bwana ni kama vile ameanza ku apologize kwa Diamond Platnumz, hii issue imezidi kumchanganya sana Zuchu na kuweza kumfanya pia bwana azidi kupanic na kuweza kuona kwamba kuna namna ambayo hapa bwana litawaka, timbwili litaenda kuwaka kwa kasi ya juu sana, kwa sababu yeye hawezi kukubali kuweza kuruhusu ile energy yake ambayo ameweza kuwa akiiwekeza kwa kipindi cha muda mrefu, lakini pia na mapenzi yake ambayo amekuwa akiwekeza kwa kipindi cha muda mrefu sana kwa Diamond Platnumz, while kuna watu ambao wanataka kuja tu kutaka kuvuna tu kitu ambacho hawajaweza kupanda na vitu kaa hizo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.